Tukiwa tumesimama, asiwepo mtu aliyekaa. Kama umekaa, naomba usimame tafadhali. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, ni heshima yangu sasa kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutoa tamko la kuunda kusanyiko la mahafali.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, sasa naliunda kusanyiko hili kwa mahafali ya 38 ya chuo hiki kizuri sana cha Biblia cha TAG Central Bible College, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mmoja. Amen.
Asante sana. Mungu awabariki. Kabla hujaketi, naomba nimwalike Askofu Elisant Mwenegoha aweze kufungua kwa maombi.
Tunalibariki jina lako na kulitukuza siku hii njema ambayo uliijua na umeifanya. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umekuwa mwaminifu kwa watu wako, wengine kwa mwaka mmoja, kwa miaka mitatu, miaka minne umekuwa pamoja nao. Na siku ya leo tunalo neno la shukrani kubwa mbele zako. Ninauweka mkutano huu mikononi mwako, tuanze pamoja nawe. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, uanze pamoja nasi, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Nikiweka ratiba zote za siku nzima mikononi mwako. Jehova Mungu mwaminifu, tunakuhitaji Bwana, na hata wale walioko njiani, ninaomba Mungu ulinzi wako wa pekee, maana umetulinda kwa miaka yote katika chuo chetu cha CBC. Umekuwa mwaminifu kwa walimu wetu, umekuwa mwaminifu kwa wanafunzi, umekuwa mwaminifu kwa watumishi wote walioko mahali hapa. Na hata leo Bwana, tunazo sababu za kusimama mbele zako na kusema hakika wewe ni Ebeneza. Baba, ninauweka mkutano huu mikononi mwako katika jina la Yesu Waliokuja mahali hapa Bwana, wakutane na neno la uponyaji, wakutane na neno la kufunguliwa katika jina la Yesu, wakutane na neno la kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru ni kwa wema na fadhili zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Asante sana. Naomba meza kuu waketi kwanza. Baada ya meza kuu wahitimu, naomba mketi. Baada ya wahitimu mkutano mzima tuketi, na baada ya hapo kwaya.
Watumishi wa Bwana, tuwatie moyo leo, zingatia yote mliyojifunza hapa, yatendeeni kazi yote mliyojifunza, maana kazi iliyo mbele yenu ni kusongesha Injili mbele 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 mbele. Hey. Watumishi wa Bwana, tuwatie moyo leo, zingatia yote mliyojifunza hapa, yatendeeni kazi yote mliyojifunza, maana kazi iliyo mbele yenu ni kusongesha Injili mbele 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 mbele. Hey.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu mgeni rasmi, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako asubuhi hii ya leo ili niweze kuwatambulisha kwako watu hawa ambao wamekuwepo kwenye mikono yetu kwa ajili ya mafunzo, wengine kwa mwaka mmoja, wengine kwa miaka mitatu, wengine kwa miaka minne, na Mungu amekuwa mwema kwao, wamekuwa vizuri. Niombe tu kuanza kwa kusema tunamshukuru Mungu kwa kuwa wote katika watu hawa waliokuwepo mikononi mwetu wamefanya vizuri. Na kwa kuwa wamefanya vizuri katika masomo yao, ninasimama mbele yako leo nikiomba tu nitoe neno la pongezi kwao. Lakini pamoja na kwamba hawa wote wamefanya vizuri, tunayo majina machache ya wawakilishi wao ambao kwa ridhaa yako nitaomba niwahudhurishe mbele zako ili uweze kuwapa zawadi zao, hasa mshindi wa kwanza na wa pili katika kila ngazi ya taaluma, tukianza na wale wa astashahada, yani certificate ya kozi ya Kiingereza, na wale wa shahada wa stashahada, yani diploma ya Biblia na huduma. Halafu watafuata wale wa shahada ya Biblia na theolojia, na kisha tutawaleta mbele yako tena washindi wa kitaaluma, wale waliofanya vizuri katika ngazi ya shahada ya uzamili. Mimi nitawaleta makundi matatu ya kwanza, halafu nitamleta msimamizi wa idara hiyo ya masters Yeye Dr. Immaculate Ningula atakuletea hawa washindi wawili wa kitaaluma wa Masters. Ninaomba ni yalete majina yao machache kwako ili uweze kuwatambua. Ndugu mgeni rasmi, niombe usimame pamoja na meza yako ili uweze kuwatunuku watu hawa zawadi zao za kitaaluma kwa majina yao kama ifuatavyo. Mshindi wetu wa kitaaluma wa kwanza ni Jafet Henry Yamba. Nitaomba usimame mahali ulipo, upite hapa ukiingilia na uweze kutokea upande wa huku ili uweze kupokea zawadi yako ya kitaaluma. Ametoka. Okay, asante. Tunaye mshindi wetu wa pili, ni naomba uweze kumtambua ndugu yetu Barton James Shungwe. Karibu. Watu hawa ni wa program ya Kiingereza, yani astashahada ya lugha ya Kiingereza. Sasa ninakwenda kwenye level ya diploma. Mshindi wetu wa kwanza ni Matthew Yohana Kasumba. Na mshindi wetu wa pili kwa level ya diploma ni ndugu yetu Lazaro Charles Maleka. Ninaomba tafadhali. Asante sana. Anapeana mkono na mgeni rasmi. Baada ya hapo ni walete kwako washindi wa kitaaluma katika ngazi ya BA, yani Bachelor of Arts in Bible and Theology. Mshindi wetu wa kwanza ni Simon Alois Msimbe. Muinua tena kwako mshindi wetu wa pili wa kitaaluma Illuminata Peter Makule.
Ninaomba sasa niwalete mbele yako washindi wa kitaaluma nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kwa ngazi ya uzamili. Mshindi wa kwanza wa kitaaluma kwa ngazi ya shahada ya uzamili ni Wilmina.
Pili kwa ngazi hii ya shahada ya uzamili, Charles Emmanuel Kingu.
Niombe ndugu mgeni rasmi pamoja na meza yako uweze kukaa na kushukuru sana. Karibu mwendesha ratiba.
Asante sana, naomba tumpigie Bwana Yesu makofi. Na wakati huo naomba yule aliyeandaliwa kusoma risala ya wahitimu tafadhali chukua nafasi.
Ifuatayo ni risala ya wahitimu kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 38 ya Chuo cha Biblia cha Kati, Central Bible College, Dodoma. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pita. Pamoja na Bwana, makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyetupa uzima sisi sote na kutufanya tuhudhurie tukio hili muhimu sana katika maisha yetu. Pili, tunakushukuru wewe mgeni rasmi pamoja na wageni wako wote uliofuatana nao toka ndani na nje ya nchi. Sisi tumesikia furaha na faraja ya kipekee na tunasema karibuni sana kwenye mahafali yetu ya kwanza yanayofanyika ndani ya mpango mkakati wa pili wa kanisa wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tatu, tunawashukuru watu wote mliohudhuria kwenye mahafali haya na nyinyi pia tunawakaribisha sana. Unaweza ukamkaribisha jirani yako kwa kumwambia karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya kilele cha mahafali ya wanafunzi katika chuo chetu cha Central Bible College Dodoma kwa ngazi zifuatazo: wahitimu ngazi ya astashahada ya Kiingereza, sitashahada, shahada na uzamili. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukurani zetu kwako ukiwa askofu wetu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God pamoja na baraza lako kwa ujenzi wa vyuo bora vya Biblia na hasa chuo chetu hiki kizuri sana cha Central Bible College.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii tena kuwainua wahitimu wote kwa ujumla wao mbele yako ili niweze kutamka neno kwa ajili yao. Naomba wahitimu wote tafadhali kwa makundi yenu muweze kusimama. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa mwaka 2020 katika chuo chetu cha Kanda ya Kati. Jumla yao ni watu 110, wakiwemo wa astashahada ya lugha ya Kiingereza watu 36, watu wa stashahada yani diploma ni 56, BA yani shahada ni watu 14, na shahada ya uzamili ni watu 4. Jumla yao ni 110 ambao kwa ujumla wao wamefanya vizuri na wamekidhi vigezo vya GPA inayokubalika kwa ajili ya kuhitimu siku hii ya leo. Ninaomba niwalete mbele yako kwa makundi yao ili uweze kuwapa vyeti vyao. Asante sana. Ninaomba wahitimu tukae. Ndugu mgeni rasmi, nitawaleta mbele yako wahitimu wa siku hii ya leo kwa makundi kama ifuatavyo ili uweze kuwakabidhi vyeti vyao. Na kwa kuanza, tutakuwa na darasa la wahitimu wa mwaka 2020 kwa kozi ya astashahada ya lugha ya Kiingereza. Kwa heshima yako sasa, ndugu mgeni rasmi na meza kuu, naomba uweze kusimama ili niwahudhurishe watu hawa mbele zako kwa ajili ya kuwapa vyeti vyao kwa level zao stahiki. Wa kwanza ni ndugu yetu Abel Alphonse Mlula. Hao ni darasa la astashahada ya lugha ya Kiingereza kwa mwaka wa 2020. Baada ya hapo, ninaomba ufanye haraka kidogo. Niombe darasa lote la astashahada ya Kiingereza msimame juu. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba uweze kuwatunuku astashahada wahitimu hawa waliopita mbele yako ambao majina yao yametajwa.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, ninawatunuku astashahada ya lugha ya Kiingereza na manufaa na faida zote inayoambatana nazo. Amen.
Kadhalika, ndugu mgeni rasmi, wafuatao wameshindwa kuhudhuria mahafali hii kwa sababu mbalimbali, nao wanakidhi vigezo vya kuhitimu kwa cheti ya kozi ya lugha ya Kiingereza. Naomba niwalete kwako, niwataje kwako ili uweze kuwatunuku hasa shahada zao pasipo wao kuwepo pamoja nasi siku hii ya leo. Nao ni Bahati Esau Msigwa, Erasto Gregory Lunyungu, Pascal Henry Ngolo, Peter Jeremiah Kitila na Jafet Henry Kayamba.
Nimekubali watunukiwe.
Amen, asante sana. Ninaomba wahitimu wa asta shahada muweze kukaa. Ninaomba ni wahudhurishe mbele yako tena wahitimu wa shahada katika ngazi ya Biblia na huduma kama ifuatavyo ili uweze kuwapa vyeti vyao. Wa kwanza ni Amos Charles Lioba, akifuatiwa na Agnelius Silvarius Ndunguru. Anayefuata ni Anamere Dominic Masika, akifuatiwa na Angelo Paulo Mwidunda. Anayefuata ni Agustino Pascal Mpogole, akifuatiwa na Benedict Felix Limo. Anayefuata ni Benedetta Moses Kewe, akifuatiwa na Betha Cassian Henjewele. Anayefuata ni Big Vi Simon Anderson, akifuatiwa na Brown Joshua Mwikoko. Anayefuata ni Charles Gabriel Ndonyo, akifuatiwa na Christopher Blackson Sirimba. Anayefuata ni Daniel Ngutu Ojija, akifuatiwa na David Ambokile Mwakiambiki. Anayefuata ni Dennis Martin Buzika, akifuatiwa na Edward Conrad Suapanga. Anayefuata ni Elia Andrea Chikila, akifuatiwa na Elisha Costa Salingo. Anayefuata Elia Pendaeli Majaliwa, akifuatiwa na Eugenia Wilfred Mboya. Anayefuata ni Eligius Nondwa Mwakaleje, akifuatiwa na, namba fanya haraka kidogo, akifuatiwa na Frank Wilson Haisunje, akifuatiwa na Ibrahim William Masaka. Anayefuata ni John Valentine Chua, akifuatiwa na Jonathan Joseph Ngasi, akifuatiwa na Joseph Daudi Jelahi. Anayefuata ni Joseph Mike Liova, akifuatiwa na Julius Mudi Fumbo. Anayefuata ni Justin John Njawike, akifuatiwa na Kenneth John Watapa. Anayefuata ni Lamek John Bilhanyuma. Anayefuata ni Laston John Mbaganile, akifuatiwa na Lazaro Charles Maleka. Anayefuata ni Lusajo Luben Katamba, akifuatiwa na Maranatha Emmanuel Nkenzi. Anayefuata ni Martin Moses Kabojoka, akifuatiwa na Matthew Yohana Kasumba. Anayefuata ni Merina Set Isabu. Anayefuata ni Michael Bura Ori, akifuatiwa na Norbert Fulgence Tibanduta. Anayefuata ni Oledi Kamili Hussein, akifuatiwa na Paulo Petro Mahenenga. Anayefuata ni Peter Pelezi Machimo, akifuatiwa na Rafael Kaloli Mpandangongo. Anayefuata ni Samuel Joseph Chigalika. Anayefuata ni Samuel Juma Mpinga.
Akifuatiwa na Sifaeli Asheri Kikoti. Akifuatiwa na Siliaki Kasiani Mkongeleze. Anayefuata ni Simon Julius Mwembe. Akifuatiwa na Stefano Adam Lunja. Anayefuata ni Steven James Msongole. Akifuatiwa na Venance Yahaya Laurenti. Anayefuata ni Wilbert Cleophas Musomi. Akifuatiwa na William Andrea Kapatia. Akifuatiwa na William Anyimike Mwakatundu. Asante sana. Sasa ninaomba darasa zima la wahitimu wa stashahada msimame juu. Simameni tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, walio mbele yako ni darasa la stashahada ambao umekwisha kuwapa vyeti vyao. Ninaomba sasa niwalete kwako ili uweze kuwatunuku stashahada zao katika Biblia na huduma.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God, nina kutunuku stashahada ya Biblia na huduma pamoja na all the rights and the privileges pertain. Amen.
Kadhalika, ndugu mgeni rasmi, afuataye ameshindwa kuhudhuria mahafali hii ya leo, lakini amekidhi vigezo vya kuhitimu katika stashahada ya Biblia na huduma. Naomba umtunuku stashahada ya Biblia na huduma Melania Osmond Haule pasipo yeye kuwepo hapa pamoja nasi.
Nimekubali atunukiwe.
Asante sana. Ninaomba darasa la stashahada tukae. Ninaomba mgeni rasmi nikuletee tena mbele yako wahitimu wa shahada ya BA katika Biblia na theolojia. Billy A. Kajange, akifuatiwa na Christian M. Kubena. Anayefuata ni Emmanuel Baraka,
Kajange, karibu. Hongera sana. Hongera sana.
akifuatiwa na Gideon Tambwe. Anayefuata ni Illuminata Peter Makule,
Hongera Kubeni. Hatimaye hongera sana. Haya, asante.
akifuatiwa na Joseph Steven Chai.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Hongera. Haya.
Anayefuata ni Lucas K.
Tambo.
Malunde,
Hongera sana. Hongera Tambo. Hongera sana. Haya.
akifuatiwa na Msafiri Mzinga,
Makule. Hongera sana Makule. Hongera sana. Hongera sana. Chai. Hongera.
akifuatiwa na Olesta P.
Hongera sana.
Lunyungu,
Malunde. Hongera sana. Angalia kule. Hongera sana. Unazeeka vizuri bwana.
akifuatiwa na Simon A. Mwakembe. Anayefuata ni Simon A.
Mzee. Hongera sana. Hongera.
Msimbe,
Hongera.
akifuatiwa na Samueli A. Maumbuka,
Lunyungu. Hongera. Hongera sana. Asante.
akifuatiwa na Zakaria E.
Mwakembe. Gala Hongera.
Mtandi.
Hongera sana. Asante. Hongera sana. Mtandi. Hongera sana. Hongera Mtandi. Hongera sana.
Asante sana. Sasa niombe darasa la shahada wote muweze kusimama. Simameni wahitimu wa shahada ya Biblia na Theolojia. Ndugu mgeni rasmi, waliosimama mbele yako ni darasa la wahitimu wa mwaka 2020 wa shahada ya Biblia na Theolojia. Ninaomba niwalete kwako ili uweze kuwatunuku shahada hii ya Biblia na Theolojia.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunuku shahada ya Biblia na theolojia na haki na manufaa yote yanayoambatana na shahada hiyo. Amen.
Ndugu mgeni rasmi, kadhalika afuataye ameshindwa kuhudhuria mahafali hii ya leo, lakini amekidhi vigezo vya kuhitimu katika shahada hii ya Biblia na Theolojia. Naomba umtunuku shahada ya Theolojia na Biblia Hosana Kamwela, pasipo yeye kuwepo pamoja nasi siku ya leo.
Nimekubali na mtunuku.
Asante sana. Niombe darasa la theolojia la Biblia na Theolojia BA muweze kukaa. Baada ya hapa, ndugu mgeni rasmi, naomba sasa ni mkabidhi nafasi hii Daktari Immaculate Nigula, wakati meza ikiwa imekaa, ili aweze kuendelea na kitengo cha Masters. Karibu.
Mpendwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa masomo wa 2020 wanafunzi wanne wamefuzu kuweza kutunukiwa shahada ya uzamili katika mikondo mitatu tofauti. Kati yao wanaume ni wawili na wanawake ni wawili, na ninaomba nikuombe tena niwalete mbele zako ili uweze kuwatunuku shahada zao kama nitakavyowataja. Wa kwanza, karibu tena Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu. Wa kwanza anapata shahada ya uzamili katika mafunzo ya Biblia. Huyu ni Joyce Kiagwe Mwakisiala. Pamoja na tuzo hii Tutawapa Biblia ambayo ni jembe, ni silaha, inabaki kuwa silaha yetu ya kazi. Taelekea kwa askofu mkuu mgeni rasmi kwa ajili ya kupokea cheti. Wa pili anapata shahada ya uzamili katika mafunzo ya huduma mkondo wa elimu. Huyu ni Wilmina Kokwijuka Muimbula. Huyu anakuwa wa kwanza katika chuo chetu kupata shahada ya uzamili katika mafunzo mkondo wa elimu. Mtu wa tatu au mwanafunzi wa tatu amefuzu kutunukiwa shahada ya uzamili katika elimu ya Mungu, yani Master of Divinity. Huyu ni Mchungaji Douglas Cornelius Mosi. Douglas Cornelius Mosi, Master of Divinity. Na wa nne naye anapata shahada ya uzamili katika elimu ya Mungu, yani Master of Divinity, Mchungaji Charles Emmanuel Kingu.
Sana. Hatimaye angalia kule kule. Hongera sana. Asante sana.
Asante. Niwaombe sasa darasa la mwaka 2020 shahada ya uzamili katika elimu ya Mungu na katika mafunzo ya huduma uweze kusimama. Namsubiri mhitimu mmoja afike kwenye kiti. Mpendwa mgeni rasmi, ni kuombe uweze kuwatunuku wahitimu hawa shahada ya uzamili katika elimu ya Mungu na katika mafunzo ya huduma kwa pamoja.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunuku shahada ya elimu ya uzamili pamoja na shahada ya elimu na ya huduma kwa pamoja na rights and all privileges pertaining. Amen.
Asante. Nashukuru sana. Tunaweza kukaa darasa la wahitimu wa uzamili, niweze kuiruhusu pia meza kuu kukaa na niombe basi mwendesha shughuli aweze kukaribia kuendelea na ratiba. Asante.
Jamani, makofi mazito sana kwa Mungu wetu aliyeyafanya yote haya yanayoendelea. Bila kupoteza muda sasa, ni heshima yangu nimuinue mkuu wa chuo ili aendelee na zoezi linalofuata. Karibu sana mkuu wa chuo.
Niwaombe wahitimu wa diploma, shahada ya kwanza, shahada na shahada ya pili tusimame. Wahitimu wote wa diploma, shahada ya kwanza na ya pili tusimame. Alafu naomba peleka mkono wako, kamata taso yako. Ikamate taso yako. Kila mmoja kamata taso yako na ipeleke upande wa kushoto kama ishara ya kuhitimu rasmi kwa ngazi husika. Hebu tuongeze tena makofi mazuri kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naomba mkae. Na niwainue tena sasa pamoja na wale wa kozi ya Kiingereza. Naomba wote kwa pamoja msimame. Ndugu mgeni rasmi, nachukua fursa hii siku ya leo kutoa shukrani za dhati kwa Mungu na kwako binafsi kwa kutuamini na kutukabidhi kundi hili la watu tuweze kuwafunza, kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwanoa, kuwaranda na kuwachonga. Na napenda nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, watu hawa sisi watumishi wako tumetimiza wajibu wetu. Tumewachonga, tumewaranda na tumewatengeneza kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyokuwepo juu yetu. Kwa hiyo sasa napenda nitamke rasmi kwako, tumewaandaa na wako tayari kwenda shambani. Tumewaandaa, wako tayari kwenda katika shamba la Bwana, na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka iliyokabidhiwa juu yangu, napenda niwafungue kutoka kwenye vifungo vyote vya chuo. Tangu sasa wako huru katika jina la Yesu. Hawafungwi tena.
Sina mamlaka tena juu yao, na napenda niwakabidhi kwako ili ukawafunge kwa sheria ya kanisa, wakapate kuenenda na kanuni na taratibu zote za sheria ya kanisa la nchi. Karibu askofu.
Wakati huu ni heshima yangu tena kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kutoa tamko la kuvunja kusanyiko la mahafali. Karibu.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa hili zuri la TAG na mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, sasa natangaza kuwa kusanyiko la mahafali hii ya 38 ya chuo cha Biblia cha TAG Central Bible College sasa yamevunjwa rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ninaomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu walinde na kuwatunza siku zote za huduma na utumishi wenu. Amen.
Amen. Asante sana. Baada ya tukio hilo, sasa ni wakati wa wahitimu kupiga picha pamoja na meza kuu, na kisha baada ya hapo utaletewa matangazo. Karibu wapiga picha, mtuelekeze.
Na mtazamaji wa NYTV, yalikuwa ni mahafali ambayo yamefanyika hapa CBC Dodoma Na mbele yangu hapa ninaye mkurugenzi wa CS kitaifa, naye ni mmojawapo wa wahitimu ambao wamehitimu siku ya leo. Tutapenda kusikia kutoka kwake. Tunajua pamoja na majukumu mengi ambayo unayo kama mkurugenzi wa CS, lakini bado ukawa na jukumu hili la kusoma. Tunatamani kusikia angalau safari hii ya masomo mpaka kufikia leo umemaliza ilikuwaje. Lakini tusikie kwanza jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ninaitwa Mchungaji Douglas Mosi, ni mchungaji wa kanisa la TAG Bwiru Hill Christian Center pale Mwanza mjini na mkuu wa chuo cha Biblia cha Lake Victoria pale Mwanza. Lakini kwa neema ya Mungu pia ni mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana CS kitaifa. Ninamshukuru Mungu sana. Pamoja na haya majukumu yote, kanisa langu zuri la TAG lilinipa kibali cha kusoma. Pamoja na majukumu haya, mwaka 2016 Novemba ndipo tulianza masomo yetu. Na tunamshukuru Mungu, imekuwa miaka minne karibia na nusu ambayo imekuwa migumu na mizito, lakini Mungu ametupa neema. Penye nia pana njia. Ilibidi kuwa na nidhamu kubwa sana ya matumizi ya muda, kupata muda wa shughuli za chuo, kupata muda wa shughuli za kanisa, kupata muda wa shughuli za idara ya vijana na kupata muda wa kusoma masomo haya ya masters. Ndio.
Lakini kwa wakati huo huo uliwezaje kuweza kumanage vitu hivyo vyote kwa wakati mmoja?
Niliweza kumudu mambo hayo yote kwa sababu kwanza majukumu ukishayakubali yanakuwa ya kwako. Huna wa kumlalamikia, huna wa kusema mzigo umekulemea, maana ni wa kwako. Lakini kingine, kanisa letu la TAG ni kanisa la pekee sana chini ya mpendwa askofu wetu mkuu. Ni kanisa la utaratibu, kalenda na majukumu yote. Kwa nilichokuwa nikifanya tu, nikishapata kalenda ya kitaifa yale majukumu, nilikuwa naangalia miezi ambayo naweza nikapanga majukumu ya chuo, nikapanga majukumu ya kanisa, nikapanga majukumu ya idara ya vijana na nikapanga majukumu ya kimasomo. Kwa hiyo nilikuwa na kila wakati nilikuwa najitahidi kuhakikisha natumia muda wangu vizuri ipasavyo ili kila jukumu liende ipasavyo. Na wakati mwingine kujichosha kwa ziada, wa muda wa kupumzika ulikuwa mdogo sana kuliko wa kufanya kazi. Ndio.
Kuna kijana ambaye atakuwa anakutazama sasa hivi, mwingine anatamani kufanya hiki ambacho umekifanya, lakini labda anaona ana majukumu mengi. Pengine unamwambiaje kama wewe umeweza kumudu yote haya ukiwa kama mkurugenzi, lakini pia ukiwa kama mchungaji, baba wa familia?
Ndio. Mimi niwatie moyo tu vijana wanaonisikiliza na watumishi wa Mungu wengine. Wakati mwingine ukitangulia kujihurumia utajiepusha na mambo mengi sana ambayo ungeweza kuyafanya. Cha muhimu ni kuhakikisha ya kwamba unaweza ukajaribu kuona lile ambalo unaona unapaswa kufanya, na kusoma ni kitu cha muhimu sana kwetu. Kwa mimi ningewatia moyo, na kanisa letu limeweka utaratibu mzuri. Kwanza kuna ambao wanaweza wakasoma, maana kozi hizi unaenda kwa mwaka mara mbili, Machi na Aprili unakuwepo wiki 2 mpaka 3, halafu tena Oktoba, Novemba unakuwepo wiki 2 mpaka 3. Baada ya hapo muda mwingine wote unaendelea na nidhamu yako kujisomea ukiwa nyumbani na kuendelea na majukumu yako. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hawezi kusoma. Na amini kabisa wakifanya maamuzi inawezekana. Na tuache kujihurumia, yanawezekana.
Mungu akubariki sana mkurugenzi.
Asante sana. Nashukuru sana. Nawatakia baraka za Bwana. Asanteni wote ambao mmeniombea. Nitumie nafasi hii kuishukuru familia yangu, maana muda mwingi imenikosa kwa ajili ya haya majukumu. Na pia niwashukuru pia kanisa na chuo wamenivumilia, na hata idara ya vijana pia wamenikosa kwenye ziara zingine kwa sababu ya majukumu haya ya masomo, lakini Bwana amenisaidia, nimehitimu. Sasa ninaahidi kwamba nitapatikana ninapopaswa kuwepo. Mungu awabariki sana.
Sana na utumishi mwema.
Asante. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Naitwa Vumilia Douglas Mosi.
Mchungaji amehitimu. Najua safari ilikuwa sio nyepesi. Pengine unaweza ukazungumzia, utazungumziaje safari nzima ya masomo ya mchungaji mpaka amefikia kuhitimu leo?
Haikuwa kitu rahisi kwa sababu mara nyingi baba anapoacha familia kuna mambo ambayo kwa vyovyote hatakaa vizuri kwa watoto, kwa kanisa na hata kwa majirani tu. Uwepo wake kila mtu, yani uwepo wake anapokuwa mahali huwa pana maana zaidi, na anapotoka lazima pengo lionekane kwamba mtu fulani hayupo. Kwa hiyo kama mke nilimisi, watoto pia walimisi na kanisa lilimisi, lakini nashukuru Mungu sasa hivi Mungu ametusaidia, amemaliza, basi tunarudi nyumbani kuungana kuendelea kumtumikia Mungu.
Ni jambo gani ambalo unamwambia kama mtumishi wa Bwana ambaye amehitimu leo kwenda kuanza kazi ya Bwana sasa?
Mimi namtia moyo tu kwamba Yesu ni mkubwa, anaweza. Kwa hiyo yeye asianze tu kuwaza, yani asifike mahali pa kuona kwamba hili haliwezekani, lakini Yesu aliyeahidi kwamba hakuna lisilowezekana anaweza, anaweza akampigania. Kwa hiyo vita ni vya Bwana, sio vya kwake. Amin.
Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe.
Hongera sana kwa kuhitimu masomo yako.
Asante sana.
Kipekee tutambue jina lako, mtazamaji atamani kusikia jina lako, lakini pia na nafasi ulionayo.
Naitwa Mchungaji Charles Emmanuel Kingu. Mimi ni mkuu wa chuo cha Biblia cha TAG Mbeya, kinaitwa Southern Bible College. Ndiyo.
Lakini pia katika ngazi ya CS pengine wewe ni nani?
Siko kwenye CS, niko kwenye chuo.
Tupenda kusikia tu safari nzima ya masomo mpaka umefikia leo, siku ya leo kuhitimu. Tunajua safari yoyote unapoianza haiwi nyepesi. Kuna magumu ambayo unakutana nayo na mema pia, lakini tupende kusikia kwa ufupi safari yako ya masomo mpaka kufikia leo hii Mungu amekusaidia umehitimu.
Ni kweli, ni safari ndefu. Ilikuwa ni 2016 ndipo tulipoanza masomo yetu ya Masters of Divinity. Sasa tumekwenda katika hali hiyo, kama unavyojua kusoma ukiwa na majukumu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, ni mkuu wa chuo, ni baba wa familia. Kwa hiyo majukumu haya yote pamoja na kusoma kwa programu hii ngumu, ninajua tu kwamba ni neema ya Mungu imekuwepo na Mungu ametusaidia. Amen.
Ni jambo gani ambalo mchungaji utasema umejifunza katika kipindi hiki chote ambacho umekuwepo hapa chuo mpaka leo na kwenda kuhitimu?
Ni mambo mengi nimejifunza, lakini kwanza ni mentors wangu ambao ndio wamekuwa modo wangu katika huduma. Wamenifundisha vizuri kwa ajili ya huduma, lakini pia nimeweza kujitambua kwamba kumbe pale nilipokuwa nafikiri naelewa mambo fulani, baada ya kuongeza elimu nikaona kwamba kuna maeneo nilikuwa ninapelea. Kwa hiyo nimejifunza kwanza kwamba kila unapopita hatua moja kwenda hatua nyingine, unajishtukia kwamba nyuma ulifanya kazi kwa mapungufu mengi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa naamini Mungu ameniandaa tena kwa kipindi kingine kufanya kazi yake kwa nguvu zote.
Barikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Asante.
Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupende tu kusikia kutoka kwako. Mchungaji alikuwa yuko chuoni, naamini ni kwa muda mrefu hamjakuwa naye. Labda ni jambo gani ambalo ulilimisi kwa kipindi chote ambacho hukuwa naye?
Tulimisi uongozi wake pale nyumbani, hasa kwa watoto, kicheko chake, jinsi anavyokaa na sisi vizuri, na sisi tulikuwa tunamuona kama baba yetu. Kwa kweli tulimisi sana.
Pengine unaweza ukasema mchungaji akiwa yuko chuoni kwa kipindi chote ambacho amekuwepo, ni changamoto gani ambayo uliiona hivi ukasema hapa kama angekuwepo baba angeweza kuimudu?
Baba ana desturi ya kuwa mtu wa bajeti kifamilia. Yaani mimi hapa nilipo kila kitu baba huwa anajua nini kimepungua ndani. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto. Yaani nafika mahali kitu fulani hakipo, nahisi kumbe hayupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaijali sana familia yake.
Una neno gani la kumwambia kama mtumishi ambaye sasa amemaliza na sasa anaenda kufanya kazi ya Bwana?
Kama mchungaji kiongozi na mkuu wa chuo, neno naloenda kumwambia sasa, anao muda mzuri wa kukaa na wanafunzi wake pamoja na kukaa na kanisa na kukaa na familia. Dishi hatutaliumbisha, tutakuwa pamoja. Tunatamani kwa kweli sasa apumzike nyumbani.
Mbarikiwe sana na Mungu awatangulie katika huduma.
Amen.
Amina.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji, tukiwa katika chuo cha CBC Dodoma, ilikuwa ni mahafali ambayo yamefanyika hapa katika chuo hiki, ikiwa katika ngazi mbalimbali, ikiwepo wapo waliomaliza shahada ya kwanza, wapo ambao wamemaliza shahada ya pili, lakini pia walikuwepo wa stashahada. Mtazamaji.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV, na kwa wewe ambaye hujasubscribe basi nikusihi ufanye hivyo ili uweze kuendelea kujipatia taarifa na matukio mengine mbalimbali kutoka hapa channel yetu ya NYTV. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba nzima ya crew ya NYTV nikwambie bye bye.